Tuko live tayari kwa ajili ya kuanza presentation yetu. Mimi naitwa Dr. Nature. Ni daktari MD, lakini pia ni homeopathist, lakini pia ni naturopathist. Natibu hasa kwa kutumia chakula, ndiyo hasa njia ambayo ya matibabu ninayoifanya. Leo katika kipindi chetu cha live nitakuwa hapa kujibu maswali ambayo utakuwa nayo, maswali mbalimbali ambayo hasa yanalenga kitu gani ambacho unaweza ukafanya kwenye mtindo wa maisha ili uweze kukinga ama kutibu ugonjwa ambao unakusumbua. Naamini nasikika vizuri. Wakati tukiendelea kusubiri maswali ya watu, labda nikupe dondoo kidogo. Hivi karibuni kumekuwa na changamoto kubwa sana ya shida ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo, kiungulia, gesi, shida kama hizo zimekuwa ni changamoto kubwa sana, na wengi wamekuwa hawapati matokeo mazuri kwenye matibabu ambayo wanakuwa wakifanya kwa sababu wanatumia njia ambayo sio sahihi. Mojawapo ya kitu ambacho sio sahihi ambacho kinafanyika sana ni ile tabia ya au ushauri wanaopewa kwamba ukiwa na vidonda vya tumbo au ukiwa na shida ya gesi au shida ya indigestion, inabidi ule milo midogo midogo mingi, kwamba usile mara moja ukashiba, kwamba usipitishe muda tumbo likawa halina chakula. Sasa hiyo ni dhana ambayo imewasumbua watu wengi na inazidi kuwaumiza watu wengi, kwa sababu tumbo kama tumbo linatakiwa lipate muda wa kupumzika. Yaani sisi tulivyoumbwa hatujaumbwa katika namna ile ya kula kila wakati, yaani ya kula kila wakati kama kuku au kama panya wanavyofanya. Miili yetu imeumbwa katika namna ambayo tunatakiwa tupate muda wa kupumzika. Ngoja ni update kidogo hapa ili ambao wanaingia waweze kujua cha kufanya. Okay. Waweze kujua cha kufanya. Okay. Ukiingia unaweza ukauliza swali moja kwa moja. Tuna muda mfupi. Live yetu itakuwa imefika mwisho. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kuhusiana na swala zima la vidonda vya tumbo. Yaani ile tabia ya kwamba ukiwa na vidonda vya tumbo inabidi ule mara kwa mara mara kwa mara, hiyo inakuumiza. Kwa sababu mfumo wa chakula unatakiwa upate muda wa kupumzika, yaani sio kila wakati unakula. Okay, kuna swali hapa. Anaitwa Sydney Mabea. The cows from Luo Nyanza and Somalia want to send. Oh, sijaelewa unamaanisha nini? Okay. Hapa tunazungumzia mambo ya afya tu. Sydney. Sijui ulichokuwa nakizungumzia ni kitu gani. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kuhusiana na idadi ya milo. Usile milo mingi sana kwa sababu utazidi kuliumiza tumbo. Kila chakula ambacho unakiingiza mwilini kinafanya tumbo linakuwa bize, na huenda hicho chakula ambacho umekula sio chakula ambacho ni kizuri kiafya. Kwa hiyo inaumiza zaidi kuta za tumbo na hivyo inakuchelewesha. Kwa hiyo ile muda wa tumbo ambao ungetumia kuweza kupona unauchelewesha kama unakula ile milo mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara. Kwa hiyo ushauri ambao huwa nawapatia watu wenye shida za vidonda vya tumbo, gesi, kitu cha kwanza kabisa jitahidi kulimit idadi ya milo kwa siku. Usile milo mingi, kula milo michache lakini mizuri kiafya. Sababu kila milo michache mizuri kiafya itapatia muda tumbo liweze kujitibu. Kwa hiyo ile muda ambao linapumzika, yale masaa 5, 6, 7 mpaka 10 ambayo tumbo linapumzika halipati chakula chochote, maana yake tumbo litakuwa linapata muda wa kujitibu. Badala ya kuwa unakula kila wakati, tumbo halipati muda wa kujitibu. Lakini pia ukila vyakula ambavyo ni vizuri kiafya, vinakusaidia unakaa muda mrefu bila kutaka kula kula.
Sababu tunakula kula mara kwa mara, unajisikia muda mwingi unataka kula kula, ni kwa sababu unakula vyakula ambavyo sio vizuri kiafya. Labda unakula vyakula vina sukari nyingi, unakula vyakula ambavyo vina insulin index kubwa, kwa hiyo vinafanya kila wakati umekula sasa hivi, baada ya lisaa moja masaa mawili unataka kula tena, njaa ishakuja. Kwa hiyo inakuwa inakurudisha nyuma. Lakini vile vile ushauri mwingine ambao unakuwa unawaumiza ni ushauri kwamba ukiwa unaumwa vidonda vya tumbo unatakiwa usipite muda bila kula, kwa sababu kutokula, ushauri umekaa kwamba usipokula kwa kufuata ratiba inasababisha vidonda vya tumbo, lakini si kweli. Ukila kwa kufuata ratiba, inategemea hiyo ratiba yako ni ratiba gani, lakini vile vile unatakiwa ule kama ukiwa una njaa. Huo ndio utaratibu mzuri. Yaani mwili unafanya metabolism tofauti kulingana na siku, kulingana na kazi unayofanya, kulingana na mahitaji ya mwili ya siku hiyo. Kwa hiyo hauwezi ukasema kila siku wewe unatakiwa ule tu ya milo mitatu, milo minne kwa siku. Hapana. Unatakiwa ule ukijisikia wewe una njaa, unataka kula. Ndio muda mzuri wa wewe kula, kwa sababu mwili una ile mfumo wa mwili unavyojiendesha, unakuwa umeshaamua kwamba hapa unahitaji chakula na sio kula tu asubuhi, mchana, jioni kila siku. Okay, kuna swali hapa kutoka kwa Ngecho Boy anasema, je, chumvi ina maradhi? Na maradhi au unamaanisha ina madhara? Labda nizungumzie kwenye upande wa kama nilivyoelewa kwamba kama chumvi ina madhara. Chumvi kama chumvi ina faida zake, sababu ukichukua chumvi kama chumvi imeundwa na madini. Madini inategemea sana chumvi aina gani. Kama ni chumvi zile za baharini ambazo hazijachakatwa zina madini karibu zaidi ya 90. Lakini chumvi yetu hii ambayo tunaitumia ya mezani ambayo imepita kiwandani ina madini makubwa mawili, sodium na chloride, lakini pia zinakuwa zimeongezwa iodine. Kwa hiyo haya madini ni madini muhimu sana kwenye miili yetu. Lakini sasa swala linakuja pale ambapo unatumia chumvi ambayo unatumia chumvi kwa kiwango kikubwa kupita kiasi. Mfano unatumia chumvi nyingi kupita kiasi, unaweza kupata madhara kama magonjwa ya pressure, kwa sababu pia ile sodium ikiwa nyingi inasababisha mishipa ya damu inakakamaa, kwa hiyo haiwezi kupitisha damu vizuri, ndio matokeo yake unapata hizo magonjwa ya pressure. Lakini pia wingi wa sodium kwenye mwili unaweza kusababisha mtu akawa na uzito mkubwa vile vile. Nimewahi kufundisha kwenye darasa langu kwamba ukiwa na kula machumvi mengi ni chanzo mojawapo cha kufanya unaweza ukapata shida ya uzito mkubwa kirahisi, au kama unataka kupunguza uzito unaweza kuwa ni changamoto sana. Lakini otherwise chumvi ni nzuri, lakini ni moderation. Kwa sasa hivi watu wengi tunatumia chumvi kwa mara 10 zaidi ya kiasi ambacho miili yetu imetengenezwa kukitumia. Yaani ukila vyakula kwa mfano vile vya asili kawaida, unapata idadi ya amini kiwango cha sodium na chloride kwa kiasi ambacho kiko balanced ambacho kinatakiwa. Lakini kwa sababu vyakula vyetu vingi tumeweka chumvi. Yaani kuna chumvi ambayo kwa mfano ukinunua chakula ambacho kinauzwa supermarket na tayari kina chumvi, kimeongezwa chumvi kwa ajili ya kupreserve ili kikae muda mrefu. Alafu wewe ukiingia jikoni unaweka chumvi pia. Alafu vile vile kuna watu ambao wakiweka chakula mezani lazima waweke chumvi pia. Kwa hiyo unakuta idadi ya chumvi ambazo zimeingia kwenye mwili zinakuwa ni nyingi sana, ndio maana zinaleta madhara. Lakini moderation, jitahidi kupunguza chumvi kwa kadri ambavyo inawezekana, kwa sababu vyakula kwa kawaida tayari vyenyewe vinakuwa na chumvi yake. Swali lingine natoka kwa Princess. Princess, naomba kuuliza, mimi ni Juliet, kuna mtu ana vidonda vya tumbo, je, afanyaje ili apone au atumie vyakula gani? Naomba ushauri. Okay. Ishu ya vidonda vya tumbo ndio ishu ambayo nimeanza nayo kuelezea baadhi ya principles ambazo unaweza ukaanza kuzifanya. Nimeanza kuzungumzia kuhusiana na kwamba limit, kwanza uchague vyakula vizuri, vyakula vile vyakula hai kama ambavyo huwa ninaelekeza. Vyakula hai vitakusaidia kuweza kutibu kuta za tumbo ziweze kuwa na uimara zaidi, kwa sababu vinakuwa na zile nyuzi nyuzi ambazo zinatengeneza utando kwa ajili ya kuweza kusaidia kuta za tumbo ziweze kuwa na afya nzuri. Lakini vile vile hiyo chakula hai itakusaidia uweze kukaa muda mrefu bila kusikia zile njaa njaa. Umeona? Kwa hiyo maana yake utaweza kukaa muda fulani wa kutosha bila kula kula, kwa utapatia muda tumbo liweze kupona. Lakini vile vile kitu kingine unaweza ukatengeneza dawa. Unachotakiwa kuwa nacho ni vitu viwili tu. Unatakiwa kuwa na binzari manjano, unatakiwa pia kuwa na asali. Binzari manjano namaanisha turmeric, kama haufahamu. Binzari manjano unaweza ukapata ile ya unga au ukapata fresh, lakini pia uwe na asali, asali mbichi. Asali nzuri ni ile ambayo ukimimina hivi inamiminika bila kukatika katika. Hiyo ndo asali nzuri ambayo unaweza ukaitumia. Kwa unachokifanya, unatengeneza chai ya binzari manjano, alafu unainogesha kidogo na asali. Unakunywa ile asubuhi kabla haujala na jioni pia kabla haujala. Ile kiasi cha binzari manjano ni kijiko kile cha chai. Usijali sana mpaka juu, kiasi fulani kidogo. Kijiko kisijae sana, kwa namna fulani flat, alafu unaongeza ile kwenye maji ya moto. Sio lazima uchemshe, unaweza kutumia kwenye maji ya moto unakoroga, basi unakunywa ile asubuhi na jioni kabla haujala. Lakini pia jitahidi kula hiyo kwa namna hii ya mtindo mzuri ambao nimeelekeza. Lakini vile vile kama unatumia dawa zile za dawa za maumivu, unatumia paracetamol, ibuprofen, aina hizo za dawa za maumivu ni vizuri ukaacha kwa sababu ni shida mojawapo. Lakini vile vile epuka vyakula ambavyo vina spices kali au vyakula ambavyo vina hali ya uchachu uchachu sana katika kipindi hiki cha matibabu. Angalau wiki mbili, amini wiki tatu mpaka 4 inaweza kusaidia kuleta mazingira mazuri. Lakini pia kama unakunywa pombe, unavuta sigara, vizuri ukaacha ili upate muda wa kuweza kupona. Naamini kwa ushauri huo unaweza ukaanza kupiga hatua na ukapata matukio mazuri. Swali lingine, okay, yule yule Princess, jamani, mbona mimi unanijibu hujanijibu nimeuliza? Okay, nadhani nishakujibu, asante. Mwingine hapa ni Ihsan, kama nimesema vizuri. Dokta, naomba kuuliza dawa gani inatibu kisukari? Okay. Kisukari mara nyingi kwa kweli, kusema ukweli, kisukari hakina dawa, yani ile dawa ya moja kwa moja kwamba ukinywa dawa inatibu kisukari. Lakini ni vizuri kufanya yaani kukishughulikia kisukari katika malengo mapana ya kubadilisha mtindo wako wa maisha kwa ujumla. Kwa sababu kwa mfano, sehemu kubwa sana ya kutibu kisukari inategemea unachokula. Maana ulichokula pia ndicho ambacho kilisababisha upate kisukari. Kwa hiyo ili kiweze kuondoka vizuri, lazima pia urekebishe kile ambacho unakula. Kwa hiyo kitu kile ambacho unakula lazima ukibadilishe. Yaani kabla hujatafuta dawa, lazima ubadilishe kile ambacho unakula. Kwa hiyo kitu cha kwanza ungeuliza, utumie chakula gani ili uweze kutibu kisukari. Na kwa kifupi unafanya hivi, unaanza kutumia chakula hai. Nikisema chakula hai inamaanisha chakula ambacho kimetokana na mimea katika uasili wake. Iko ndo chakula hai. Kwa hiyo epuka kula nyama, mayai, maziwa, vyakula kama hivyo havina sukari moja kwa moja, lakini vinaongeza usugu wa insulin ambao ndio chanzo cha kisukari chenyewe. Kwa hiyo zaidi pendelea kutumia vyakula ambavyo vimetokana na mimea kama matunda, mboga mboga, jamii ya kunde, jamii ya karanga. Hivi ni vyakula ambavyo ukivitumia kwa wingi vinaweza vikakusaidia kupata matokeo mazuri kwenye kisukari bila hata kutumia dawa ya aina yoyote. Lakini kama sukari ipo juu, unaweza ukatumia tekniki hii ukachukua zile karafuu, nadhani karafuu vile vimitimiti vyake vile, unachukua maji labda lita moja, kile kichupa cha lita moja, unaweka karafuu. Nilikuwa na kichupa hapa ningekuonesha kichupa kile, unaweka karafuu kidogo huku chini, labda vijiko vinne vitano chini, alafu unaweka maji inajaa kile kichupa, alafu unaiacha ile chupa labda kama sasa hivi ni jioni mpaka kesho asubuhi, unakunywa yale maji nusu glass asubuhi na nusu glasi jioni. Basi inasaidia sana kuweza kushusha sukari kama sukari yako huwa inafika juu sana. Lakini sasa ukiendeleza pamoja na hii ya chakula hai, ukafanya pia na mazoezi hasa baada ya kula, hata kama ni mazoezi ya kutembea, itasaidia sana kuweza kucontrol sukari Na baada ya hapo ndani ya miezi 3 mpaka 6 unaweza kuwa umepona kabisa. Hata ukifanya A1C unakuta iko normal. Ehsan amerudi tena anasema dokta, tunaomba, nadhani unamaanisha utusaidie vyakula vya mgonjwa wa kisukari. Nadhani nimeelezea hapo. Kwa elimu pana zaidi unaweza ukaenda kwenye YouTube yangu. YouTube yangu inaitwa Dr. Nature. Hivyo hivyo. Dr. Nature. Dr. Nature, ukienda pale andika kisukari. Kwenye zile video zangu andika kisukari. Kuna series fulani nimerekodi pale ya masomo kwa undani zaidi kuhusiana na kisukari na vyakula vyake na namna nzuri ya kuapproach magonjwa ya kisukari. Nadhani unaweza ukajifunza zaidi vizuri kuliko nikielezea hapa. Au unaweza ukaenda kwenye website yangu utakuta pia pale kuna sehemu nimeeleza vizuri. Ngoja nikupe link hapa ya kisukari kwenye website. Okay. Kisukari inaweza ikawa ni rahisi zaidi ukienda moja kwa moja kwenye website, maana nimezipanga vizuri. Unaweza ukajifunza kirahisi. Oh. Oh. Naona sipati kwa haraka. Sipati kwa haraka. Okay, nimeipata. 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 Ngoja nikuwekee hapa ili uweze kuifuatilia sasa. Ngoja niwekee hapa kwenye maandishi ili muweze kufuatilia kirahisi. Kwa hiyo ukija kwenye hii website hapa inaitwa drnature.com alafu mkwaju kisukari. Ukienda hapo utakuta kuna mfululizo wa masomo za video na maandishi kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Ukienda hapo unaweza ukajifunza vizuri, ukaelewa kwa undani kile ambacho nakizungumza. Tuendelee na maswali mengine. Tulifika hapa kwa okay, tayari. Okay, tupo hapa. Princess amerudi anasema afu kuna mtoto ana miaka 12 anajikojolea, tatizo ni nini au atumie dawa gani? Kwa ninavyofahamu ni kwamba tatizo la mtoto kujikojolea mara nyingi inakuwa ni tatizo la kisaikolojia. Tatizo la kisaikolojia. Kwa hiyo anahitaji kupata counseling kutoka kwa wataalamu wa afya ya akili. Kwa sababu mara nyingi vinakuwa vinahusiana na ndoto. Kama hana ugonjwa wowote, labda hana ugonjwa wa kisukari, hana ugonjwa wowote ambao unafahamika, mara nyingi inakuwa ni kwa sababu ya kisaikolojia. Ila kama ana ugonjwa ambao wowote ambao unaweza ukaathiri mfumo wa neva, asiweze kucontrol uwezo wake wa kukojoa, basi ni vizuri mkamuona mtaalamu wa saikolojia akampatia ushauri. Mara nyingi sio ushauri wa mara moja, inakuwa ni serial counseling ili kuweza kumsaidia aweze kucontrol ile hali akiwa amelala. Okay. Mimi nina kisukari, nasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, nifanye nini? Kama una kisukari na shida ya nguvu za kiume kwa wakati mmoja, huwezi kutibu nguvu za kiume peke yake kama una shida ya kisukari. Ni lazima utibu kisukari alafu nguvu za kiume zitakuja. Sababu nguvu za kiume ni matokeo ya kwamba una afya nzuri. Kwa hiyo kama unaumwa, una stress, huwezi kuwa na uwezo wa kuperform vizuri. Lakini ukitibu kisukari automatically na uwezo wa kuperform vizuri utarudi. Kwa hiyo Isa, unaweza ukafuata ule utaratibu ambao nimekuelekeza pale kwa kubofya kwenye hiyo website na ukajifunza vizuri. Nadhani kwa hapa maswali yameisha. Wakati kusubiri maswali mengine, tuendelee na lile somo la vidonda vya tumbo. Jamani, mnanisikia? Mnanisikia na kuniona vizuri? Si nikaa niko mwenyewe hapa najihubiri. Mnanisikia na kuniona vizuri? Mnanisikia na kuniona vizuri? Jamani, niambieni kama mnanisikia na kuniona vizuri. Kama unanisikia andika hapo tunakusikia. Nabaki kama na dakika 9 tumalize live yetu hapa. Oh, bado kama dakika 9. Okay. Okay, Princess unasema dalili za kisukari ni zipi? Mara nyingi kisukari hakina dalili zile za awali. Mara nyingi kisukari kina, ukishaanza kuona dalili maana yake tayari hali imekuwa mbaya. Ni kama vile pressure zinavyokuwa, lakini kuna kipindi ambacho wanakiita pre-diabetic, dalili zinakuwa ni mtambuka, lakini katika kipindi ambacho tayari ugonjwa umeshatokea, kitu cha kwanza unaweza ukaanza kujisikia una kiu sana, unakuwa na njaa sana, unaweza ukaanza kujisikia mchovu, unakojoa kojoa sana, sasa wakati wa usiku. Hizo ni dalili ambazo ni maarufu ambazo unaweza ukazipata kama ukiwa na ugonjwa wa kisukari. Lakini kuna wengine ambao hawapati hizo dalili, anajikuta tu yani akienda kupima au amejisikia anaumwa sana, labda ugonjwa fulani ambao hauelewi, akienda kupima anakutana na kisukari. Kwa hiyo inaweza kuwa katika namna hiyo, lakini zile ambazo ni maarufu ni kusikia njaa sana, kukojoa sana na kunywa maji, kusikia kiu sana. Hizo ni dalili common za ugonjwa wa kisukari. Ngecho boy ndio, okay. Nadhani ni maanisha unanipata vizuri. Isa, nitumie Tigo Pesa na jina la usajili nikuwekee bado please. Oh, Ihsan, nashukuru sana. Okay, nakuandikia hapa. Nakuandikia. Nashukuru sana kwa nakupa lipa namba ya Tigo. Lipa namba ya Tigo 99 993 99 745 745. Ya ni Dr. Nature. Aya, Ihsan, hii hapo lipa namba ya Tigo. Nadhani sijakosea. Okay. Tuje kwenye swali lingine kama lipo. Okay, unanisikia, sio swali. Okay. Sawa. Sawa sawa. Basi naona kama hakuna swali lingine. Okay, labda nitoe tu uzoefu wangu kwamba kwenye kisukari ni mojawapo ya magonjwa katika magonjwa yale sugu. Magonjwa sugu.
Kisukari ni mojawapo ya ugonjwa ambao ni simple kutibu. Namaanisha simple. Sifanye masiala maana ninadili na ni ugonjwa ambao uko serious. Kama hujui cha kufanya, inaweza ikachukua maisha yako au ikakugharimu hela nyingi mno kutibu. Lakini mojawapo ya ugonjwa ambao uko very very simple, na ukipitia zile video zangu utagundua trick zilipo. Ukipitia ile link ambayo nimekutumia utagundua trick ilipo. Trick ipo kwenye vipimo, trick ipo kwenye chakula. Kuna vyakula ambavyo vinakutibu kwa mfano kama matunda, lakini utaambiwa usile. Sasa kwenye ile series nimeelezea kitu gani ambacho unaweza ukakifanya. Nimeelezea kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza ukacheza vizuri na vipimo, alafu jinsi ambavyo unaweza ukapangilia vyakula vyako. Ile link. Kwa hiyo kisukari ni ugonjwa ambao ni simple. Ndani ya siku 3 masaa 72 unaweza ukaanza kupata improvement kubwa sana ambazo hujawahi kuzipata kutumia dawa au njia zingine. Wala huhitaji kununua dawa yoyote. Of course labda ukiwa na ugonjwa umekuwa ni complicated sana unaweza tukawasiliana, lakini kama ukiwa na ugonjwa ambao ni ndio unaanza chini ya miaka 5, hautumii insulin, hauna shida ya miguu, hauna shida ya figo, hauna shida ya moyo, fuata zile zile njia ambazo nimeelekeza, unapona kabisa kwa 100%. Cha muhimu tu uwe makini, usije ukaanza ile matibabu alafu ukaacha dawa, inakuwa sio wazo zuri. Vitakiwa ni unafanya vyote kwa pamoja kwa umakini, kwa kutumia zile mbinu ambazo nimeelekeza, utakuwa ukipunguza dawa, huenda kwa msaada wa daktari wako. Okay. Kwa watu ambao watataka kuwasiliana na mimi kwa maana ya usaidizi zaidi, ushauri, unaweza ukanicheck kwa WhatsApp au SMS au kapiga simu, namba ni hiyo hiyo moja ambayo inaonekana hapo kwenye screen. Tunakaribia sana mwisho. Kama una nadhani kwa ambao mmehudhuria maswali yameisha. Okay. Kuna swali hapa kutoka kwa Maz Pius. Nini inasababisha acid tumboni? Maz, acid tumboni ni ndio nyumbani kwake. Yaani tumboni kunatakiwa kuwe kuna acid kali kabisa kama ile acid ya betri la gari. Kwa hiyo acid kuwa tumboni ndio mahali pake, lakini nadhani swali lako limelenga sana kwenye acid kuwa nyingi na kusababisha ugonjwa. Acid kuwa nyingi na kusababisha ugonjwa inatokana na ukweli kwamba ule mlango unaofunga kwenye koo na kwenye tumbo, kale kuna kamlango, kuna kavalvu fulani ambao kanafunga ili asidi ya tumboni isirudi kwenye koo. Kale kamlango ndio kanakuwa hakawezi kufunga vizuri. Sasa kitu ambacho, kwa nini kale kamlango kanakuwa hakawezi kufunga vizuri? Kuna sababu mbili kubwa ambazo ni common kwa watu wengi. Kitu cha kwanza ni kwamba asidi ya tumboni inakuwa imepungua ukali, kwa sababu ile valve inafunga kwa sababu pale kwa sababu asidi ya tumboni ikiwa kali, ikiwa ya kutosha, ndio ile valve receptor zake zinafahamu kwamba inatakiwa ifunge. Kwa hiyo acidity ya ile asidi ya tumboni ikipungua, ile valve inakuwa haiwezi kafunga vizuri. Ni tofauti kabisa na wengi ambao tunafahamu kwamba ukishakuwa na asidi zinarudi kooni, basi ni kwa sababu ya asidi kuwa nyingi. Kwa asilimia zaidi ya 70 ya watu sasa hivi ni kwa sababu ya asidi kupungua ule ukali wake. Kwa hiyo vyakula vimeng'enywa, magesi yanatengenezwa na kale kamlango kanakuwa hakawezi kufunga vizuri. Lakini vile vile kila vyakula ambavyo vina mafuta ambayo ni saturated, mafuta ambayo yanapatikana kwenye nyama, mayai, mikaango na nini, inasababisha kale ka valve pia yale mafuta yanazalisha homoni ambayo inasababisha kale ka valve pia kasiweze kufunga vizuri. Kwa hiyo asidi zinarudi kwenye koo. Kwa hiyo sio ugonjwa kihivyo, lakini ni kurekebisha hivi vitu ambavyo kula vizuri ili asidi iweze kutengenezwa katika kiwango kinachotakiwa, na epuka kutumia hizi dawa za antiacid kwa wingi bila utaratibu maalum. Hazijatengenezwa ili uweze kuzitumia kila siku. Ndio maana hata ukitumia unaendelea tu kuwa na uraibu fulani wa hizo dawa, lakini haisaidii kwenye kutibu. Nadhani naweza kuwa nimejibu kwa urefu kidogo kwenye swali lako. Nimalizane na okay, nadhani Ihsan nilikupatia. Hivi dokta, mtu kila usiku tu unaweza kuwa mnene? Kula usiku tu unamaanisha nini? Yaani kwamba siku nzima hauli, unakula tu usiku. Kama unafanya hivyo kwamba hauli siku nzima unakula usiku tu, ndio utanenepa kabisa. Yaani hata kama unakula mlo mmoja, mlo wa usiku ni mlo mbaya, unanenepesha sana. Kwa sababu ya muda tumalizane na hili. Asante dokta, imekuelewa vizuri kabisa. Dawa yake ni ipi ikiwa imezidi? Unamaanisha nini? Okay, nadhani kwa sababu ya muda wetu pia. Kitu kingine nifanye tangazo moja. Tuna Juma tarehe 11, siku tatu kutoka leo, tarehe 11 mwezi wa 10 tutakuwa na challenge. Itaanza challenge ya mwezi wa 10 ya chakula hai. Hii challenge, nikisema chakula hai, wale ambao mnafanya program ya kupungua uzito, mtakuwa mnafahamu hiki kitabu. Mtakuwa mnafahamu hiki kitabu, punguza bila kuacha wanga wala kushinda njaa, punguza hadi kilo 10 kwa siku 30. Sasa hichi kitabu ndio ndani yake kuna challenge ya ratiba ya chakula hai kwa siku 21. Inaanza Jumatatu, amini tarehe 11 mwezi huu. Kwa mwezi huu nimefanya ni free kujiunga na hii program, lakini unachotakiwa tu kuwa nacho ni hichi kitabu, sababu ratiba ipo ndani ya hichi kitabu, kwa hiyo lazima uwe nacho. Na hichi kitabu ni ebook, ni kitabu cha soft copy ambacho unasoma kwenye simu yako. Kwa hiyo ukishalipia na kutumia kwenye WhatsApp au kwenye email unasoma. Na hichi kitabu kina peji 106, nadhani mnakiona hapa. Hichi kitabu kina ndani yake kina ile ratiba ya chakula kwenye ukurasa wa 89 hivi. Kwa hiyo ukishakuwa umejiunga, ukishakuwa umelipia na kutumia hii ebook kwenye WhatsApp yako, alafu then nakuunganisha kwenye group ili uweze sasa kuanza hiyo challenge tarehe 11. Gharama yake ni 21,000 tu ya hichi kitabu, 21,000 tu. Kwa hiyo unaweza ukanicheck kwa namba hiyo ya WhatsApp au kwa kunipigia, alafu uweze kujiunga mara moja. Kuanzia miezi inayofuata haitakuwa bure. Kwa hiyo unaweza ukachukua hii advantage ya kujiunga bure kwenye mwezi huu. Na hichi kitabu kwa kweli kina madini mengi sana. Yaani kina madini mengi sana. Nimeandika katika namna nzuri ya Kiswahili. Utajifunza vitu vingi sana kwenye hichi kitabu. Hata kama hutaki kupunguza uzito au hutaki kupunguza kitambi, lakini bado unaweza ukajifunza vitu vingi sana kutoka kwenye hiki kitabu. Ni ebook ambayo kwa kweli mwenyewe naipenda kwa sababu ina vitu vizuri. Basi kwa kuwa muda wetu umeisha, basi naweza nikachukua muda huu kuwashukuru wote ambao mmehudhuria live hii ya maswali na majibu. Nategemea kufanya hivi kila wiki. Hebu niambie kama umeenjoy na ungependa ziendelee live kama hizi kila wiki, au imekuwa ni yenye kuboa. Hebu niambieni kama mmeenjoy na mngependa live kama hizi za maswali na majibu ziendelee kila wiki. Unasoma maoni yenu hapa. Okay. Ihsan nauliza kinapatikana wapi hicho kitabu? Nadhani nimejibu, nimefafanua. Utanicheck kwa namba hiyo ukitaka namba za namna za malipo au namna gani. Mungu wa mbinguni akupe maisha marefu, zidi kutufundisha. Amina, amina, napokea baraka. Okay. Asante sana dokta, maana mimi nimeelewa. Shukrani sana. Kwa kweli nimefurahi sana, nilikuwa naomba iwe kwa wiki, naomba iwe kwa wiki mara mbili. Oh, asante sana Maz. Nitaona, lakini tunaweza tukaanza kwa wiki mara moja then tutaongeza kadri ambavyo naona inawezekana. Jamani, kila siku dokta unakuja live. Oh. Kila siku princess, hii itakuwa changamoto. Majukumu yananikaba.
Kila siku inaweza ikawa ni ngumu kidogo. Tutaona huko mbele, labda tukiwa timu ya watu wengi ambao wanaweza tukawa live kubadilishana. Nimependa sana. Okay, nani Ihsan, nimefurahi sana, shukran. Okay, Aziza, iendelee dokta, huko vizuri, hongera, asante sana. Ziendelee kila wiki, shukran sana. Sawa, siku mwema. Okay, basi nashukuru, tutaonana wiki ijayo inshallah. Nitatangaza lini itakuwa hii live, lakini nategemea Jumatatu, lakini nitaambia confirmation yake nikishakuwa nime arrange vizuri. Basi Mungu awabariki na awatakia wakati mwema.